Huwa nawaangalia sana wale jamaa ambao wanakimbia saa 12 asubuhi, saa 11, nyinyi mkiwa mnaenda ofisini, wao wanakimbia, afu wengi huwa ni mabonge, yani wamejaa. Sasa huwa nawaangalia sana siwamalizi, kwa sababu normally unaweza kuwa unamwona mtu kwa zaidi ya miezi 6, zaidi ya mwaka mmoja, mtu anakimbia wala hapungui. Sasa unakaa unajiuliza, hivi waga anakaa kweli anajiuliza kwa nini anakimbia, kwa ajili ya nini? Yaani kwa nini kila siku naamka kwenye baridi kukimbia? Eh? Kwa sababu unaweza kuwa unahisi labda kwa sababu unautesa mwili kwa kuamka asubuhi kwenye baridi, basi kuna benefit ambazo unapata. Huwa napenda kuambia watu hivi, ukitaka kufix maisha yako, badilisha lifestyle yako. Ukitaka kuacha kwenda hospitalini mara kwa mara, badilisha lifestyle yako. Ukitaka kuua kitambi, badilisha lifestyle yako. Ukitaka kuboresha mfumo wako wa uzazi, badilisha lifestyle yako. Mtu yote anayekimbia asubuhi, jioni, anapambana kuondosha kitambi, sio kuondosha mafuta, huwezi kuyaondosha kama hutabadilisha lifestyle. Anzia jikoni kwako, ondosha vyakula vyote vya hovyo, ondosha sukari jikoni kwako, mafuta ya mbegu ondosha, punguza ulaji wa ugali, punguza ulaji wa wali. Vyakula vingi vya hovyo vinatakiwa viondoke, kwa sababu technically mazoezi hayo unayopambana nayo kila siku asubuhi na jioni yanakusaidia kwa asilimia 10 tu mpaka 20. Ulaji wako una implication kwa zaidi ya asilimia 80. Kwa hiyo change your eating habits, angalia unachokula, angalia unachokunywa, angalia muda wako wa kupumzika. Hivi vitakusaidia sana kuweza kuboresha afya yako, kupunguza hilo tumbo, kuondoa mafuta ndani ya mwili. Sasa kama unajenga discipline ya kuamka saa 11 ukakimbia, unashindwaje kujenga discipline ya kuacha kula sahani nzima ya wali ukala kidogo tu protein? Kila siku saa 11 kwenye baridi mle unapambana, unakimbia, hiyo unaweza. Kuacha bia tu imekushinda, eh? Unakimbia na majogging hii kwenye baridi kali, eh? Unahakikisha unapambana kupungua. Kuacha tu supu na ile soda ya asubuhi imekushinda. Supu chapati tatu na soda imekushinda. You cannot fix that bila kubadilisha eating habits. Na mimi nawaangalia na waonea huruma kwa sababu mwisho wa siku kila mtu ana maamuzi yake mikononi. If you don't fix your lifestyle, utakimbia, utajogi na hakuna matokeo utakuja kuona. Unapungua kwanza kichwani kabla ya kupungua kwenye tumbo.